Kisinda akienda kuwashusha hofu ama wasiwasi, akiambatana na Mukoko Tonombe, mashabiki lukuki waliojitokeza hapa uwanjani wa Yanga, akienda kuwapigia makofi na kuwashukuru kwa kile ambacho wamekifanya, kwa maana ya kuwapa hamasa mpaka kufikia kupata alama tatu za mchezo huu. Bado kikao kile kinaendelea pale, wachezaji wa Yanga, sintofahamu hiyo ambayo inaonekana. Saido Ntibazonkiza anaonekana kughadhabika kweli kweli, akiwa anazungumza pale alikadhalika kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanasovu hiki ambacho kinaendelea. Dakika 90 zimemalizika.
Fei Toto, hongera sana.
Asante sana, shukuru.
Nikukumbushe kwamba Fei Toto katika mchezo uliomalizika ambao mchezo wa timu ya taifa ambao ulisimama kwa maana ya ligi kupisha kalenda ya FIFA. Fei Toto katika mchezo uliopigwa katika dimba hili dhidi ya Malawi ndo aliyeibuka kuwa mchezaji bora, na leo ikiwa ni mchezo ambao unaofuata kwa maana akiwa na klabu yake amedhihirisha ubora huo kwa kuwafunga Ruvu Shooting magoli mawili, goli la kwanza na goli la pili. Nini siri?
Siri ni kufuata maelekezo ya mwalimu tu. Kwa hiyo kufuata maelekezo ya mwalimu kila kitu kinakuwa sawa.
Licha ya kwamba mmeweza kuibuka na ushindi wa pointi 3, lakini dakika 90 zimekuwaje? Mbona kipindi cha pili mmekuja kuruhusu magoli mawili? Ni wenzenu waliwazidi au ninyi ndo mmekuja kupwaya?
Hamna, tulifanya makosa, kwa hiyo umetuadhibu. Kwa hiyo katika game ukifanya makosa unakuwa unaadhibiwa. Kwa hiyo tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Mnafikisha sasa pointi 64. Bado harakati za ubingwa zipo au?
Zipo, hatukati tamaa mpaka ligi imalize, lakini hatukati tamaa.